Kwa hiyo hapa ni kwamba hii gia hii hapa, hii shaft na yenyewe inaonekana ina shida, si ndio? Lakini ukiangalia hapa unakuta imelika kabisa hiyo. Ina weusi, yote imeungua, si ndio?
Haya meno ndo yamelika.
Yamelika ya meno.
Meno ya hii shaft ya kwenye mota na gia hiyo, gia ya kwanza
Gia ya kwanza, Kwa hiyo ndio tengeneza weusi huu.
ndo weusi imesagika hivi, hivi ni vyuma hivi.
Vyuma, hivi ni vyuma hivyo.
Imelika.
Kama vinavyoonekana hapo. Lakini tukiangalia kwenye mfuniko na wenyewe kama unavyoonekana hapa, si ndio?
Na hivi vyuma nadhani vimetoka huko.
Mpaka hapa vimetoka huko imekuja, na hapa ukiangalia pana ugumu fulani hapa. Ni kama inaonekana kwa ajili ya temperature ile.
Weusi.
Unaona hata huko. Unaona hapa.
Ile ilikuwa plastic mpaka imeungua.
Plastic imeungua. Sawa. Kwa hiyo inawezekana nini? Hii mashine ni mpya. Ni mpya kabisa, yani haina muda. Tunaweza kusema ni kesi ya grease au ni kesi ya nini? Ukiangalia.
Hapo tukiangalia ngoja. Tukiangalia grisi, lakini grisi ipo.
Grease ipo.
Unaona nyingi sana.
Grease ipo nyingi sana.
Kwa hiyo issue sio grisi.
Na grease bado ni nzima kabisa. Kwa hiyo ni mashine yenyewe.
Na hii grisi imebadilika rangi kutokana na hivi vyuma hivi kusagika.
Kutokana na vyuma vilivyosagika. Kwa hiyo ndio inasababisha mpaka kwenye mfumo wa umeme ishindwe kufanya kazi.
Kwa sababu haizunguki, imekwama hapa.
Imekwama. Sawa, basi nafikiri tujaribu kushare na wenzetu tuone watashauri vipi.
Sawa sawa.
Haya, poa.